Lakini my Bible tells me ya kwamba Samsoni, Roho wa Bwana akamshukia, akashika zile malango akazing'oa. Leo tunang'oa malango ya maadui. Hatuhitaji vifunguo zao ili tufungue, hauhitaji ruhusa yao ili uponyoke, hauhitaji wako, hapana. Hauhitaji babu afufuke akubariki, hauhitaji mchawi kuroga akurogoe. Nasema Samsoni akashika malango akanyanyua, akapanda nayo milima. Tutafungulia mbele. Hatutaki funguo zao. No, I know that to consult them. Hapana. Nasema anga yako inafunguka. Nasema anga yako inafunguka. Maisha yako inafunguliwa bila ruhusa yao. Pea mtu high five, mwambie kinaeleweka. Hujapea mtu high five, pea mtu high five, mwambie tutafungulia mbele. Asikupea high five ndio mchawi wako. Ukiona mtu karibu na wewe na akupea high five, hebu songa kando mbali na yeye, pengine ndo anakuroganga. Pea mtu high five, mwambie tutafungulia mbele. Somo sikie. Tabii son of man, tabiri.
Roho ya Bwana ikaniangukia, naye akaniambia, nena.
Nena.
Bwana asema hivi.
Bwana asema hivi.
Mmesema maneno hayo.
Mmesema maneno hayo.
Enyi nyumba ya Israeli. Maana mimi nayajua yaangiayo katika mioyo yenu.
Kimbiza, kimbiza haraka haraka.
Mmewaongeza watu wenu waliouawa ndani ya mji wenu. Nanyi mmejijaza njia kuu zake waliouawa.
Bible inasema in the book of Ezekiel 13:28 ya kwamba ole wao wanawake wachawi washonao irizi kwa mikono yao na wawindao nafsi za watu wa kila kimo. Ha. Ole wao wanawake wachawi washonao irizi.